E bwana, tupo na mmoja wa waandaaji wa tuzo za Kigamboni Awards, anaitwa Mike Nondo. Mike Nondo, habari yako?
Salama kabisa, Mungu ni mwema.
Naona unapendeza kaka.
Mungu anajalia, kipaji kinanifanya niishi mjini.
Mike Nondo anasema kwamba anapendeza na kipaji kinamfanya anaishi mjini. Sasa wewe mwenye kipaji chako afu upendezi, wewe utakuwa una kipaji, wewe utakuwa una matatizo. Mike Nondo, upo kwenye jambo la Mheshimiwa Captain Temba, Mchaga wa kwanza kuimba taarabu ambaye anamiliki bendi ya Funga Kazi, Funga Kazi Modern Taarabu. Au unajisikiaje kuwa hapa?
Kwanza nikisema sijisikii vizuri nitakuwa mchawi, kwa sababu hili ni jambo la heri, ni jambo zuri, ni jambo ambalo linajumuisha watu wengi sana. Kwa hiyo najisikia vizuri sana. Na kabla ya yeye kuandaa hii event alijaribu kuconsult na sisi viongozi, akasema mimi na event yangu ambayo event hii itakuwa maalumu kwa ajili ya kutambulisha nyimbo zangu, lakini pia sababu ya pili ya mimi kuandaa hii event ni kuungana na wana Kigamboni wote walioshinda tuzo, tukutane kwa pamoja, tufurahi, tujumuike, tukuongee na mashabiki na nini na vitu kama hizo. Sisi kama viongozi tukalibariki, tukaona ni jambo jema, na ndio maana unaona saizi ni usiku mkubwa, lakini tuko hapa kwa ajili ya wana Kigamboni.
Usiku wa kutamba na tuzo unauzungumziaje?
Ni mzuri kwa sababu ukiangalia hatujakurupuka, tuko na serikali, afisa utamaduni wa wilaya ya Kigamboni yuko hapa. Ndio maana nasema tulijipanga vizuri, na kila tunachokifanya sisi mara nyingi huwa tunatumia akili zaidi kuliko kukurupuka. Kwa baada ya hiyo taarifa kuja, tuka consult na wilaya. Bwana, kuna jambo moja mbili tatu tunafanyaje? Ikabidi tuwapate mwakilishi kutoka wilayani. Kwa hiyo afisa utamaduni wa wilaya yuko hapa. Kwa hiyo tunajisikia vizuri na faraja sana kuwa hapa.
Viongozi wa Kigamboni wanasema kwamba majambo yao siku zote huwa wanatumia akili, wakimaanisha kwamba jambo lolote ambalo wanaliandaa huwa wanatumia muda na umakini wa kuweza kuliandaa. Ndio maana serikali iko hapa, afisa utamaduni yuko hapa. Nondo, sasa jambo la kwanza umezungumza, tunaingia jambo la pili ambao Mheshimiwa Captain Temba anazindua nyimbo yake ambayo inaenda kwa jina la Mjini Haujulikani. Hilo nalo pia unalizungumzia vipi?
Kigamboni sasa hivi tumepambana au tunapambana kuifanya burudani ya waigizaji na wanamuziki kuwa juu. Kwa hiyo kitendo cha Captain Temba kuja kuzindua wimbo wake mpya, sisi tunajisikia faraja kwa sababu yale malengo yanatimia. Tulishasema kwamba tunapambana wasanii wa uigizaji na wa muziki kufanya talenti zetu zifikie jamii. Kwa hiyo sisi kama sisi tunafurahia kumuona Captain Temba akitambulisha nyimbo yake mpya, na ndio maana tuko hapa na tunaburudika. Kama unasikia ngoma huko ta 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 hivyo, tunafurahia.
Huyo ni Mike Nondo, ni kiongozi wa chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni TDFA. Yaani kuna kiongozi, kuna viongozi, alafu kuna Mike Nondo. Yaani kuna kiongozi na viongozi, alafu kuna Mike Nondo. Huyu alikuwa ni mratibu wa tuzo za Kigamboni Awards 2023. Mimi niseme tu labda kuna neno la mwisho la kuweza kuambia wana Kigamboni na Watanzania kwa ujumla.
Kwanza wana Kigamboni naomba nifanye partition kidogo. Nianze kuongea na wana Kigamboni wote, alafu nije kuongea na wasanii wa Kigamboni. Wana Kigamboni wote kwanza naomba tuamke, tupeane ushirikiano wa kutosha, kwa sababu wasanii wa Kigamboni tumeamua kuitangaza Kigamboni worldwide. Sijui unanielewa. Tumeamua wasanii wa Kigamboni kuitangaza Kigamboni kimataifa. Kwa hiyo wananchi wote wa Kigamboni na serikali yetu tunaomba watuunge mkono. Lakini pia narudi sasa kwa wasanii. Wasanii kuanzia waigizaji, wanamuziki, wachongaji na kila aina ya sanaa Kigamboni, tuungane kwa pamoja, tushirikiane, tufanye vitu vikubwa ili ile aim ya kuitangaza Kigamboni kimataifa itimie, kwa sababu tupo vijana ambao tunapambana kwa ajili ya Kigamboni. Kwa all in all ni kwamba tushirikiane kwa pamoja ili tufikie malengo.
Asante sana.
Asante pia.
Huyo ni Mike Nondo anasema kwamba wana Kigamboni na wasanii wa Kigamboni inabidi tushirikiane, ima mshirikiane katika majambo, kwa sababu lengo la viongozi wa TDFA Kigamboni ni kuweza kuitangaza sanaa ya Kigamboni worldwide. Na sisi Star Extension tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea vitu vizuri, tunakuletea mambo makubwa. Hii ni Funga Kazi Modern Taarabu ambao unaisikia. Naitwa Mr. Nomo, bado tupo sana.